Yes, tuko ndani ya Georgia na tuko na kiongozi tayari ambaye umemwona hapa, ambaye ni kiongozi wa umoja wa Wabembe Marekani hapa. Na hapa Georgia tumekuja kukutana na kiongozi hapa kwenye msiba huu ambao ni wa mama Helena, dada yake na Bwami, ambaye alikuwa anakaa kijiji cha Beni. Nimefurahi sana kukutana na yeye, nimemtafuta kwa muda wa kutosha ili tukutane nipate kumuuliza maswali mawili, lakini na maswali tu kuhusu changamoto za misiba. Asante sana kiongozi kwa kukubali kuwa na wewe na kwa kutupatia muda wa kuongea na wewe kwenye media yetu. Kumbuka kwamba hii ni Grand Key Production ambayo iko inafanya pamoja na The JoFa Media in US na Diaspora Swahili. Tumeshukuru sana kuwa na wewe, lakini ningeomba kwanza ujitambulishe kwanza kabla ya yote.
Sawa, nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Yeah.
Mimi kwa majina naitwa Elocho MKWALA Liro Alphonse, ni kiongozi wa jamii ya Wabembe wa Bondo hapa Marekani.
Asante sana kiongozi, na tulitaka sisi kama media tulitaka kujua kwa kuwa Marekani sasa hivi vilio ni vingi ambavyo tumepatikana hapa kuanzia mwisho wa mwaka na sasa vinaendelea. Umepata na changamoto gani kwenye misiba hii ambayo imekufikia, kwa kuwa imefika mingi sana? Umepata na changamoto gani?
Ni kweli hapa Marekani watu tunafariki kama ilivyo sehemu zingine, na kwa kweli ili watu kufikia maamuzi aidha ya kuzika mtu sio kwamba ni kitu ambacho ni rahisi sana hapa Marekani, kwa sababu mtu mmoja kuzikwa inaomba ni gharama kubwa sana, nafikia hata dola 12,000, 11,000, 10,000, hata elfu wengine hata 15,000, inaendana na eneo na jimbo au state ambako labda kumefia huyo mtu. Na changamoto ambazo ziko hapa ni kwamba most of time hatuna msaada kutoka nje, yaani ama shirika ambayo ametupokea huku tunakuwa labda ule msaada hata kwamba ukiwaambia kwamba huyu mtu amekufa na labda yeye ni mkimbizi, aidha yeye ni mtu ambaye amekuja Afrika hajakaa muda mrefu, aidha wala hajawa hata raia wa Marekani, hata kama ameshakuwa raia, lakini utakuta kwamba inachukua muda sana ile process ili wafikie kwamba wakubali kusaidia na kutoa mchango wao. Na kama utakuwa mchango huo utakuwepo, lakini utakuwa mchango ule ambao labda mtu atazikwa sehemu ambako labda ni hali ya hewa yenyewe sio nzuri, kama vile kuna maji maji, mambo kama hayo. Yaani ni kama vile mtu anachukulia kwamba atazikwa sehemu ambako labda kuna umbali sana na watu na mazingira hata ya eneo yenyewe ni ya watu ambao labda wale ambao hawajiwezi. Sasa hiyo ni moja, ni changamoto namba moja. Changamoto namba mbili, changamoto ya pili ni kwamba kupata hizo hela, sababu vilio vinakuwa vinapululiza, yani vinakuwa vingi. Tuchukulie mfano wa mwezi huu wa kwanza huu, mwezi wa kwanza wa pili hivi, yani vilio vilikuwa vingi sana. Nimeangalia hata kulikuwa wiki moja tu watu kama 9 hivi Wabembe ambao walifariki kwenye jimbo tofauti tofauti, na tangu tutaguliwe mwaka jana mpaka muda huu tumeshahesabu kama yani haiwezi kupungua kama 30 hivi watu ambao wameshafariki. Kwa hiyo wote hao wanahitaji hela, inatakiwa michango itoke kwenye jamii ya watu ili mtu azikwe. Changamoto nyingine ni kwamba ni ile kukusanya zile hela. Watu wanachangia, watu wanafanya kazi ili kulipa rent, kulipa ada za manyumba, kulipia manyumba, kulipia umeme, kulipia maji. Sasa ili mtu tena atoe michango mingine kusaidia mtu ambaye amekufa, utakuta tuchukulie mfano wa Georgia, mtu akifa hapa Georgia wanaweka kama dola 200 200 kila mtu, kila familia. Sasa hizo hela zinakuwa zinachangiwa ili mtu azikwe, kwa sababu hapa hakuna kitu ambacho kinaenda bila kuchangia hela. Hela ndio kila kitu. Kwa hiyo hizi ni changamoto ambazo tuko nazo katika mazingira ya kuzika mtu hapa Marekani.
Yeah, nilitaka kuuliza kipindi cha nyuma umefanyika mkutano pamoja na kwamba watangazaji hawakuweza kushiriki, ambao Ulisema namna gani kusaidiana kwenye shida kama na hizo ambao uliitwa ni kikao cha kabila zote kilifanyika Tennessee. Je, ulipata ripoti kuhusu hicho kitu?
Labda sijui kilifanyika labda kabla mimi sijawepo
Inawezekana, lakini yawezekana taarifa kuipata, lakini kina kama miezi miwili tangia kimefanyika.
yakifanyike, sijapata hiyo ripoti.
Yeah. Na kulingana na hizo changamoto ambazo ni nyingi kwa ajili ya kuzika watu, hela inakuwa ni kubwa sana. Je, mna planije, mnapangiliaje kuhusu kununua shamba la kuzikia watu kila state, kupata angalau shamba ambalo litakuwa limetengwa kama makaburi ya Wabembe, kwa kuwa Wabembe ni jamii nyingi sana katika Wakongomani hapa Marekani?
Kwanza ili kujibu haya matatizo yote, kwanza ni kushirikiana na Wakongomani wengine ambao wametoka labda mashariki ya Kongo na wengine ambao wametoka nchi nzima, tuwe kitu kimoja, kwa sababu wote ni Wakongomani kwanza. Hicho kama sisi ni wa kabila wa Kibembe, kuna Wafuliru, kuna Warega, kuna Mushi, kuna yani kabila ziko nyingi, na wote wanatakiwa tushirikiane ili tujue namna gani ya kufanya. Lakini kwa upande wetu sisi tunafikiria namna gani ya kununua shamba, na kwanza ni kuanza kwanza na hatua ya kuwa na insurance, yani sisi tutahitaji kwa Kiswahili ni kama ni bima ya afya, bima ya ile ya watu kufa.
Life insurance, either bearing insurance ya kuzika, life insurance.
Itakuwa life, inaweza kuwa burial au ya kuzika au ya maisha, kwa sababu ili tuwe kuwa na guarantee ya hiyo hali kwanza. Alafu cha pili tunapangia namna gani ya kununua sehemu, kwa sababu tuko sehemu tofauti tofauti, na tukiwa na sehemu itasaidia sana ili itapunguza gharama ya kutokuwa ya kuzikazika watu na kugharamia hela nyingi. Kwa hiyo mipango hiyo tuko nayo, na hivi tunatarajia kwenye kikao fulani ambacho tunapangilia si mwezi huu wa 4 tukutane tena tujadiliane namna gani ya kufanya ili ambayo tutakayopata hapo tutashirikiana na viongozi wengine wa kabila zingine, ili tushare wote kwa pamoja, tuwe na kitu kimoja kufanya katika mazingira haya ambayo tuko mazingira ya ugenini hapa Marekani.
Asante sana. Unaweza ukazungumziaje mazishi ya leo ambayo yamefanyika Georgia hapa ambako wewe ni mwenyeji wa Georgia, ya Mama Helena? Je, watu wamejitokeza sana kulingana na corona na kulingana na social distance na mambo mengine na mpangilio ambayo imewekwa na serikali na mpangilio ambayo imewekwa na Emo ya Mubondo? Je, watu wameheshimia mikakati yote
Ndiyo, kwa sababu ya hapa kwamba sisi wote tuko chini ya mamlaka ya serikali na wote ni wageni hapa, nataka tuheshimu kwanza mamlaka yenyewe na utaratibu ambao umewekwa kulingana na tatizo hili la corona ambalo liko dunia mzima, hata hapa Marekani pia. Na wote tumekuwa tuliandaa hizi barakoa kila mtu avae, ili tusiwe na ili kunani ili kusaidia ile hali ya kutokuwa na ya kutokuwa aidha ya kutopata corona, ya kuambukizana corona.
ya kuambukizana, ya kufanya?
Kwa hiyo cha pili tulijaribu kuweka watu wazi kwamba kila mtu anatakiwa achukue kabla ya kula nini, anatakiwa unawe kwa sabuni na uwe na social distancing, uheshimu ule umbali umbali. Na watu kweli watu walikuwa wengi. So tumeona watu ambao wametoka Tennessee, wametoka Kentucky, wametoka Pennsylvania, wametoka North Carolina, walikuwepo hapa. Kwa hiyo tumekuwa wote kwa pamoja ili kujadiliana na kusaidiana na kusaidia tuzike mama yetu. Kwa hiyo Mama Helena amezikwa na umati wa watu, tulikuwa wengi na tumejaribu kujadiliana wote, michango ya baadhi ya majimbo tumeyapata. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya ushirikiano ambao tuko nao katika kuhimiza na katika kuweka mambo wazi ya kuzika. Na kwa mama yetu Helena hapa hivi tumemzika na tumelipa, hatuna deni kwa upande wa malipo ya mazishi yake.
Ya, tunashukuru sana, lakini unawaambiaje wengine ambao labuda ni wazembe sana, mara wanataka kuagiza pesa kwa ajili ya kuchangia, lakini kwenda msibani hawaendi? Watu kama na wale unaweza kueleza nini?
Kwa kweli hapa tulipo, umoja ni nguvu na tunatakiwa tuwe wote pamoja. Si kwamba wewe ukituma hela ndio umezika mtu. Uwepo wako wewe ni muhimu sana.
Kwa hiyo naagiza kwamba wote ambao ni Wakongomani, ni watu wote katika mazingira yetu haya ya ugenini, tuwe tunashirikiana wakati wa shida na wakati wa raha. Kwa kuwa pamoja tunakuwa tunaleta faraja kwa hata familia ambayo imefiwa na familia ambayo labda imeachwa na ule mtu ambaye ni ndugu yetu. Kwa sababu hata kama wewe, kwa sababu kifo hiki kinakuwa kinarukaruka, inaweza kuwa leo kwako, kesho kwa mwingine. Sasa labda wewe ukiona kwamba wewe kwa sababu wewe umetuma pesa ndio ulizike, hapana. Natakiwa wewe mwenyewe hata uwe wapi. Watu ambao wametoka Pennsylvania ni kama masaa 11 wanatembeza gari. Kwa hiyo wewe wa karibu usiende kwenye msiba, kwa sababu wote hapa tuna hata na uzuri wa hapa ni kwamba kama una msiba tu wewe utoa taarifa hata kwenye kazi au kazini kwako, watakupa ruhusa na utaenda msibani. Kwa hiyo tuwe na ule moyo wa kushiriki misiba na hata kwenye wakati wa shida na wakati wa raha, ili wote kwa pamoja tu tunafikia lengo letu la kumzika ndugu yetu.
Je, kwenye utaratibu wa kuzika mnaandaaje vikaratasi vya kupeleka makazini? Kwa kuwa mtu unaweza kaja pasipo kuaga, lakini baada ya mazishi inabidi labda sijui kuna vikaratasi ambavyo mnaandaa kwa ajili ya kupeleka kazini kuonesha kwamba nilikuwa msibani au tulipatwa na shida hii, lakini nikosa muda wa kuwajulisheni, lakini ambako nilikokuwa ni huku, ili karatasi hiyo imsaidie mtu kukingiwa haki yake ya kutokupewa pointi kazini au kufukuzwa kazini.
Ndiyo, kuna tuko na aina mbili za karatasi. Kuna karatasi ya kutoka kwenye funeral home, ile funeral yenyewe ambayo ni chumba ambacho tunaandaa ambacho kinashughulikia mambo ya kuzika. Wale wanatoa karatasi, na kuna kama kuna uhitaji wowote leo zilikuwepo. Kama kuna mtu ambaye yote ambaye anakuwa na tatizo lalo la kupeleka kazini, tunatoa kwamba tunawaambia watu kwamba waseme na tuwape karatasi zinakuwepo. Na hata Ambondo na yenyewe kwa sababu ni shirika ambayo imesajiliwa na serikali, tuna hizo karatasi ambazo tunapeana ili watu waonyeshe kule ambako wanafanyia kazi. Tunafanya hivyo ili kulinda kazi, kwa sababu hapa Marekani kazi ndio kila kitu.
Ndugu mtazamaji wa vipindi vyetu moja kwa moja kutoka kwenye Grand King Production and Congo Protection, tulikuwa naye kiongozi ambaye ni kiongozi wa Umoja wa Wabembe hapa Marekani, ambaye ameshajitambulisha jina lake, umelisikia, na kazi anazofanya umesikia ni kazi ngumu, na jua kuzika watu zaidi ya 30 ndani ya muda mchache ambao hela inaenda kwenye franga ambazo tutaweza kuizungumzia. Ukilinganisha kuzika mtu mmoja ni zaidi ya $10,000 za hapa Marekani. Hiyo ni kuzika tu, haijakuwa gharama zingine ambazo ni za kula, gharama za nini, za sale, gharama za nini, kupokea wageni, ukumbi vile.
Bado kula, bado nini, malazi, kwa ukumbi.
Kwa hiyo ni kazi kubwa sana ambayo alionayo, ni kazi ambayo atakuwa apongezwe nayo, na ndio kazi ya uongozi. Na kila mara tunasema kwamba kiongozi ni kujitolea, kama alivyosema Magufuli, ni kutumika kwa ajili ya jamii, na ndio kwa maana yuko hapa kiongozi. Tumekuja kumzika mama Helena, ameondoka, lakini tumeshukuru sana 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 kwa kuwa kiongozi MKWALA hajawahi kukosa kufika kwenye misiba, aidha kuagiza delegation ambayo itaenda kurepresent nani uongozi wa Bondo Marekani hapa. Tulikuwa naye na asante sana. Kumbuka kwamba ulikuwa na mimi mtangazaji wa online media Diaspora Swahili in US Adolf. Tuko pamoja daima, endelea kutufuatilia, tuendelee kujua vya mingi sana. Asanteni sana, nashukuru sana kiongozi.
Nashukuru sana.